Naam mtazamaji, karibu tena Bongo 9. Na leo basi nimekuandalia listi ya wachezaji, kikosi ambacho kitaenda kuanza kwenye mechi kati ya Simba na Yanga ambayo itafanyika kule katika uwanja wa Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar. Ya bwana, kama tunavyojua dabi imekaribia. Sasa sisi kama Bongo 9 tukaona tukuletee kikosi ambacho kinaweza kuanza kwenye mechi kati ya Simba na Yanga. Ya bwana, kama kawaida golini utamkuta golikipa kabisa mikono mia mia Djigui Diarra. Golikipa huyu kutoka Mali amekuwa ni mtu ambaye ana kiwango kizuri hususani kwenye mechi kubwa, hususani katika mechi za dabi. Bwana, golini basi atakaa Djigui Diarra. Basi katika safu ya mabeki tutakuwa tuna mabeki wanne na upande wa kushoto tutamkuta Mohamed Hussein Zimbwe Jeyala. Bwana Zimbwe Jeyala amekuwa ni mtu ambaye anacheza vizuri hususan katika mechi za hivi karibuni na katika mechi iliyopita kwenye ushindi wa goli 5 Yanga alipokuwa anacheza na JKT, basi Zimbwe Junior aliweza kufunga goli moja. Na upande wa kushoto nitamchagua Zimbwe Junior na kumwacha Boka akianzia nje. E bwana, upande wa kulia nitamchagua Kouassi Attohoula Yao. Hapa kuna watu wengi sana. E bwana, kuna Kouassi Attohoula Yao, kuna Israel Patrick Mwenda, lakini pia kuna Kibwana Shomari. Lakini mimi nitamchagua Kouassi Attohoula Yao kwa sababu amekuwa ni beki mzuri na beki mwenye uzoefu mkubwa. Nitamweka katika eneo la namba 2. Na mabeki wa kati ili tuweze kukamilisha safu yetu ya mabeki wanne, basi katikati tutamweka Dickson Job na Ibrahim Bacca. Bwana Ibrahim Bacca amekuwa ni beki mzuri na amefanikiwa kuweza kuwapiga pini mastreka wengi katika ligi kuu Tanzania bara. Hivyo basi nitamweka pale katikati akishirikiana bega kwa bega na beki wake mwingine Dickson Job. Sasa tuweze kuhamia katika safu ya kiungo. E bwana, kwenye safu ya kiungo, kiungo mkabaji atakuwepo mkata umeme Damaro. E bwana, na kama ambavyo tunafahamu basi Ali Kamwe ametuambia kwamba mechi hii imepewa jina la Damaro Day. Kwa hivyo basi mkata umeme Damaro, Mtanzania kabisa huyu, nitamweka katika eneo la namba 6 ili aweze kukata umeme wa washambuliaji wa Simba. Na kiungo mwingine ambaye huyu atakuwa ni box to box midfield, mimi nitamuweka kijana mdogo kutoka kule Kenya, Duke Abuya. Bwana, huyu ni mtu ambaye anakuwa na impact katika maboksi yote mawili, yani boksi la mpinzani na boksi la timu ya timu husika. Kwa hiyo nitamweka Duke Abuya pale, nitamweka Duke Abuya atacheza kiungo pamoja na kijana ambaye anaitwa Damaro. Sasa tuweze kuhamia kwenye safu ambayo inayofuata. E bwana, juu pale katikati shimoni kabisa, mtu ambaye atakuwa na connect team, yani ana connect safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi, nitamweka Maxi Mpia Nzengeli ambaye huyu kwa wakati mwingine yeye atakuwa anashambulia, lakini vile vile atakuwa anaisaidia timu katika kujenga mashambulizi. Kwa hiyo Maxi Mpia Nzengeli atakuwa anafanya vitu viwili katika wakati mmoja ndani ya kiwanja, kushambulia pamoja na kuisaidia kupola baadhi ya mipira kwenye timu. E bwana, tuingie katika safu ya ushambuliaji, safu ambayo ndiyo itakayowapa furaha wananchi. E bwana, kwenye safu ya ushambuliaji nitacheza na washambuliaji watatu. Kulia nitamweka Pacome Zouzoua, japokuwa Pacome Zouzoua ameonekana kwamba ni mtu ambaye fitness yake imeshuka kidogo, lakini hiyo sio tabu, hivyo sio vitu vyake. Pacome Zouzoua nitamweka kwa sababu ni mtu ambaye performance yake imekuwa ni kubwa sana, hususan katika michezo hivi karibuni ya dabi. Na kama tuna kumbukumbu vizuri, dabi iliyopita basi Pacome Zouzoua aliweza kufunga goli, bwana Pacome aliweza kufunga goli kali kabisa. Na upande wa kushoto nitamweka Allan Okello Starboy kutoka kule nchini Uganda. Kijana amekuwa ni mtu ambaye analainisha sana mashambulizi, amekuwa ni mtu ambaye anaifanya of course timu ya Yanga icheze. Na ukiangalia timu ya Yanga imekuwa ni watu ambao ina watu wengi sana wagumu, yani watu wagumu ni wengi. Kwa hiyo mtu pekee ambaye atalainisha kule pembeni ni bwana Starboy Okello, kijana ambaye anajua kutumia mguu wake wa kushoto vizuri kabisa. Kwa hiyo pembeni namba 11, lakini atakuwa anaingia ndani kidogo, anachezea ndani kidogo, nitamweka Allan Okello. Na mwisho basi tutamalizia na mwamba kabisa, mtu ambaye ameweza kuzaliwa kwa ajili ya kufunga. Yaani yeye alizaliwa kwa lengo la kufunga tu. Hapa namzungumzia Muangola huyu Aurelien Depu. E bwana, kule nitamaliza na Aurelien Depu ili aende kudili vizuri na mabeki wa Simba akiwemo Rushine pamoja na mwenzake ambaye anacheza naye katika ile safu ya ulinzi ya Simba. Bwana Depu amekuwa ni mtu ambaye ameonyesha kiwango kizuri toka amejiunga na Simba. Amejiunga na Yanga. Ameweza kufunga magoli kadhaa katika mechi ambazo ameweza kuzicheza. Mechi za klabu bingwa Depu aliweza kutupia kamba za kutosha, lakini pia bila kusahau ligi kuu. Na katika mechi iliyopita, mechi kati ya Yanga Na JKT Depu aliweza kutupia kamba. Kwa hivyo namba 9 nitamaliza na Depu. Bwana, hicho ndicho kikosi ambacho kinaweza kwenda kuanza kwenye mechi kati ya Simba na Yanga, mechi ambayo itafanyika katika uwanja wa Amaan Complex tarehe 1 mwezi wa 3. Bwana, hii ni Bongo 9 na kuomba uweze kusubscribe chaneli yetu, lakini pia usisahau kulike video hii, kushare na watu wengine ili na wao waweze kuiona. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri mazuri kama haya.